Ndani ya moto. Karika. Leo hiki kijiji kitafunguliwa.
Aha.
Whether they like it or not. Wana wa Mungu lazima wakuwe salama.
Yes.
Wana wa Mungu lazima wafunguliwe. Si uambie tumekuja.
Tumekuja. Biblia inasema wakati walimwachia akapenya, udhaifu wake ilionekana kwa nguvu. Sikiliza, siku moja Paulo anamwambia Yesu, angalia, naponya watu, naokoa watu, nafufua watu, lakini mimi mwenyewe nina udhaifu wangu.
Ndiyo.
Yesu akamwambia, angalia, udhaifu wako sio chochote, neema yangu imekutosha.
Haleluya.
Sikiliza nikwambie, hata kama watu wanakufungia njia, kuna neema ya Mungu juu yako.
Haleluya.
Kuna neema ya Mungu juu yako. Jioni ya leo kuna neema na kibali kinakufikia wewe kuliko watu wote. Kila mtu ana wakati wake. Hii sio wakati ya jirani yako, hii ni wakati wako, hii ni wakati yako. Shika na hiyo fursa. Yesu anakuhitaji. Biblia inasema alipomgusa Yesu, Yesu anasikia mwili yake tofauti imeingia. Sikiliza nikwambie, leo lazima mtu mmoja ashike enzi ya Mungu. Leo lazima mtu mmoja ashike enzi ya Mungu.
Haleluya.
Umwambie Bwana, nimechoka mimi, nimechoka na waganga, nimechoka na madaktari, nimechoka na vidonge, nachoka na mashindano.
Ndio. Yes.
Kila siku ni mashindano. Hata hospitali wananiita mteja. Daktari amekupanga jina ya mteja, umwambie kuanzia leo mimi siko customer wako. Kuanzia leo mimi sio customer wako.
Katika jina la Yesu. Mimi si customer wako.
Hiyo magonjwa yako leo itaisha hapa hapa.
Ishe.
Wewe sio customer wa watu.
Ndio.
Kuna watu wengine hata huko chemical kwenye pharmacy wanakujua, wanasema dawa inaisha, tuongeze ingine. Leo dawa yao itawachelewea, hiyo dawa yao itawachelewea.
Hey! Hey! Rekabarabarabarabaraba.
Kuna mtu hapa jioni ya leo atashika pazi ya Mungu.
Ndio.
Mungu anakumbuka shida yako, Mungu anakukumbuka, na ndio maana ametutuma jioni ya leo ili maisha yako ibadilike, na kuna kitu kinaenda kubadilika.
Ndio.